Kwa taarifa hiyo, msajili wa vyama anatuhumiwa na Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM tawi la Garissa kwa kuzua migogoro miongoni mwa viongozi wa baraza hilo. Na kwa mujibu wa taarifa za mwaka 2017, Yusuf Abdul Rahman alikuwa bado mwenyekiti wa SUPKEM kwa mujibu wa barua kutoka kwa msajili wa vyama ya tarehe 23 Januari mwaka 2023. Hata hivyo, baraza hilo linasema Zibo aliondolewa na baraza la uongozi la kitaifa mwaka 2017 kabla ya kuelekea mahakamani kupinga uamuzi huo, ambapo kesi hiyo ilitupiliwa mbali mwaka jana na msajili huyo wa vyama.
Leadership of Supreme Council of Kenya Muslims is the team that is led by Hassan Ole Naado based on the process of the constitution of the organization. The National Governing Council is responsible for the decision of the organization. With reference to the above, in 2017, SUPKEM NGC suspended the chairman, Yusuf Nzibo. Mr. Yusuf Nzibo went to court to challenge the decision of NGC. Since Mr. Yusuf Nzibo went to the court, the Registrar of Society declines to update the changes in the leadership as approved by the NGC, where Hassan Ole Naado was confirmed as the chairman, citing the court case. In 2023, the court cases were dismissed and the registrar confirmed the team led by Hassan Ole Naado as the correct leadership of SUPKEM through a letter SOC 10997. In September 2023, without any reasons, the registrar changed again the files in her office, making reference to Yusuf Nzibo as the chairman. SUPKEM went to court to challenge her action, and an order was issued restraining the registrar of interfering with the leadership of the organization. The case will be heard on 31st January 2024.
Na.